Beautiful ladies, karibuni tena kwenye Binti Bora. Ni Jumatatu nyingine tuliwamisi, na kama kawaida yetu, yani leo tuna mambo pambe, yani moto. Kwa hiyo karibuni kwenye Binti Bora. Asante kwa kuichagua TBC2 ya kijanja zaidi. Utakuwa nami Teresa Mbulumi, lakini siko mwenyewe, niko na mwenzangu.
Naitwa Sizia Puya, karibu kwenye Binti Bora, kijiwe cha mabinti. Tunakutana hapa ili kukufinyanga binti wewe utoke kwenye ukawaida na uwe binti bora. Nikukumbushe tu unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii @TBC2Online, unatupata pale Instagram, Facebook and Twitter. Lakini pia nikuambie tu kwamba tunapatikana katika kingamuzi cha Star Times ambacho ni kwa wanaotumia dishi ni channel namba 446 na wale wanaotumia antena ni channel 102, lakini wanaotumia kingamuzi cha Continental channel namba 10. Unatupata pale saa 3 kamili, tuko hapa kwa ajili yako mrembo.
Yes, lakini bila kusahau, as you can see, tumependeza, nyuso zetu zimependeza, tumependezeshwa na Daje Saloon, wanapatikana pale Sinza Afrika Sana.
Sana.
Utaona kuna jengo la njano limeandikwa Ngome House, ghorofa namba 4, Daje Saloon. Pia unaweza ukaangalia katika mitandao ya kijamii Instagram Daje_saloon, utaona kazi zote wanazofanya, wanafanya makeup, wanafunga vilemba, maswala yote ya urembo utayapata pale.
Makeup ya rangi moja eh?
Yes.
Usoni mpaka kwenye mabega
Hata nyuso naniona mguu wangu na uso ni sawa eh?
Wewe sasa kwa kuongezea vitu huku havieleweki.
Sio huku mweupe, huku mweusi. Hakuna hiyo.
Hamna kitu kama hicho. Yes, lakini pia nikukumbushe unaweza kutuangalia kupitia YouTube channel ya TBC Online. Unatupata pale, kipindi kinakuwa premiere, yani saa 3 kamili wakati kinaonekana kwenye TV na YouTube kinapatikana. Kwa hiyo tuachane na zile habari, mimi sina kingamuzi cha Star Times. We got you.
Yes.
Tumekupelekea YouTube.
Hapo sasa tunaelekea Jamvini, sehemu yetu ya kwenda kufinyangwa mabinti.
Yes.
Hebu tuambie dada lao, Jamvini leo tuna kitu gani?
Jamvini leo tunaongelea kuhusiana na umuhimu wa binti kujitambua. Unajua Teresa, unaweza barabarani ukasikia binti anasema mimi najitambua mimi, au yule hata hajitambui. Alafu hata hujui kwa nini wanasema hivyo.
Au yes, ndio maana hata kuna hii program ilianzishwaga zamani, ilikuwa inaitwa Mimi ni Kisura Najitambua. Yaani lazima uwe mzuri lakini pia ujitambue, sio kisura tu alafu hujui unachofanya.
Ni kweli kabisa, sababu kujitambua ni kitu ambacho kiko ndani sana.
Yes.
Sasa tusimalize uondo, twende tukaonane Jamvini, tuongee zaidi, tukutane na mgeni leo ni nani, akatuambie kujitambua ni nini na kwa nini ni muhimu kwa binti kujitambua. Karibu Jamvini, kijiwe cha mabinti. Tunakutana hapa kujadili, kuzungumza, kupeana maujuzi, maarifa. Lengo ni la kufanya binti wewe utoke kwenye ukawaida uwe binti bora. Kwa hiyo maujanja na yale mambo ya kukufanya wewe kukujenga tunakuletea hapa kijiweni kwetu. Kama kawaida tunakuwa na mada, na leo tunazungumzia kuhusiana na umuhimu wa binti kujitambua. Hivi ukisikia mtu anasema najitambua mimi, yule dada anajitambua, wewe unaelewa nini? Usijali, majibu utayapata hapa hapa kwenye Binti Bora. Nina mgeni hapa. Karibu madam.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Okay, wanaotuangalia sasa hizi watakuwa wanatamani sana kukufahamu wewe ni nani na unajishughulisha na nini. Karibu.
Mimi kwa majina naitwa Madam Violet. Napenda kutumia madam kwa sababu mimi ni mwalimu. Nafundisha Benjamin Sekondari, lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi ya wanawake inaitwa Women Power for Development. Lakini pia wengi wananifahamu sana kwenye mitandao ya kijamii kama Nyumba ni Mwanamke Official. Maana hiyo ndio wengi wananijua hivyo, kama wananiita Madam Nyumba ni Mwanamke siku hizi. Lakini pia ni mjasiriamali, nafanya biashara ya usafi na natengeneza bidhaa za usafi.
Oh, hongera. Una vyeo vingi, kuna kimoja umekisahau.
Asante. Nimekisahau kipi, maana vingi.
Wewe ni mentor.
Pia mimi ni mentor, yani ni mentor wa mabinti wengi na wa mama wengi.
Yes, na nimekukumbusha kwa sababu hicho ni kitu muhimu kwangu, kwa sababu mimi ni mmoja wapo watu ambao umenimenta.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Niko hivi nilivyo kwa sababu yako. Na kwa niaba ya mabinti wengine tunakushukuru sana.
Kabisa, namshukuru Mungu kwa hilo. Asante, nashukuru sana.
Kazi yako ni njema, hongera. Na ndio maana leo nikakuleta hapa ili uongee na mabinti wasikie kutoka kwako.
Nashukuru.
Mada mezani ni kujitambua.
Ndio.
Tukisema kujitambua, inakuwa inahusisha nini au ina maana gani?
Kujitambua ina maana nyingi nyingi, lakini mimi huwa napenda sana kuifupisha, nasema kujitambua ni kufikiri kwa tofauti, kwa namna ya tofauti, kwa sababu kila mtu amepewa akili, kila mtu anawaza, kila mtu anatenda.
Kufikiri kwa tofauti.
Hakuna mtu ambaye hajapewa akili. Hata ukimwona kichaa pale barabarani, na yeye anatenda kwa namna yake. Lakini mtu ambaye anafikiri kwa tofauti, ina maana yeye anajiongeza zaidi. Yaani anajua yani yeye ni nani na ana thamani gani na kwa nini yuko hivyo alivyo. Huwa tunaweza tukamweka kwenye kundi la watu ambao Wanajitambua. Kwa mtu akiwa anafikiri kwa namna ya tofauti, sisi tunamweka kwenye sehemu ya watu ambao wanajitambua.
Anajitambua. Okay. Sasa inawezekana bado hapo tumemfunga binti anayetuangalia muda huu. Pengine natamani utuambie kidogo, binti anajitambua au mtu anajitambua anakuwaje? Anakuwa na hulka gani, tabia gani au anakuwaje yani?
Mtu anayejitambua kwanza ana tabia nzuri, kwa sababu anajua akiwa na tabia nzuri itamsaidia yeye kuishi. Lakini mtu anayejitambua pia hata mwenendo wake huwezi kumkuta yuko tu ovyo ovyo au anaongea ovyo ovyo au anaongea maneno mabaya. Hapana, ana mwenendo mzuri ambao kila mtu akimuona anatamani kuwa kama yeye. Lakini mtu anayejitambua pia anajua kusudi lake, kwa nini Mungu amemuweka hapa duniani.
Wow.
Anatambua nafasi yake.
Hiyo muhimu sana.
Yeah.
Binti, inawezekana huwa unajisifia huko mtaani, unasema mimi najitambua, kusudi lako unalijua? Kwa tafsiri aliyotoa madam, ushajipima ukaona kama wewe unajitambua? Inawezekana kuna binti ambaye hajitambui na tumemwacha njiani safari. Anatamani kujua akitaka kujitambua afanye kitu gani. Hebu tuambie mambo matatu ambayo yatamsaidia binti kujitambua.
Okay. Cha kwanza ni lazima atambue kwamba yeye kuwepo kwake kuna mtu anamhitaji. Yaani akishajua kuwepo kwake kuna mtu anamhitaji, huyu binti hawezi kutamani kuwa muongo, huyu binti hawezi kutamani asiende shule, huyu binti hawezi kutamani kuwa na tabia mbaya kwa wazazi wake. Yaani kwa maana ya kwamba atatamani kuwa mzuri ili aweze kusaidia wengine. Kwa cha kwanza lazima ajue kwamba kuna watu wanamhitaji. Yaani yeye tu kuwa binti, kuna mtu anamwangalia na anamhitaji yeye. Kwa lazima ajitambue ili awape nafasi na wengine waweze kumfuata yeye. Lakini binti anayejitambua pia anampenda Mungu. Yaani haendi tu kuhudhuria ibada, yani kwamba anaenda msikitini au naenda kanisani, hapana. Anatambua Mungu ana nafasi gani kwenye maisha yake. Akishatambua huyu binti akishajua Mungu ana nafasi gani kwenye maisha yake, tayari ni binti mzuri sana, kwa sababu ataongozwa katika misingi mizuri sana. Hawezi hata kupotoka potoka na kwenda kufanya vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu nafasi ya Mungu iko kwake.
Iko ndani yake.
Lakini binti anayejitambua pia anajua nafasi thamani yake, anajua mimi ni wa thamani.
Ya tatu.
Yaani nipo kwa sababu nina thamani. Na watu siku hizi hawapendi mtu mrembo, watu wanapenda thamani ya yule mtu ambayo anayo. Kwa hiyo akishatambua thamani yake, akawa anaelewa kwamba thamani yangu mimi ni kuwa binti, binti bora, binti wa mfano, binti ambaye na kila mtu anatamani kuwa kama mimi. Ni sehemu ya binti kujitambua.
Wow. Hapo mimi nimependa ulivyosema thamani. Binti, unaijua thamani yako? Unajua kwamba thamani ni zaidi ya muonekano.
Hajaumbwa kwa bahati mbaya.
Na unatambua kwamba ni thamani ni zaidi ya urembo wako.
Yaani ni zaidi ya sura yake, ni zaidi ya kutembea kwake, ni zaidi ya anachokifanya. Yaani ana thamani kubwa sana. Kwa hiyo lazima ajue thamani yake inalindwa na vitu gani.
Wow.
Yeah.
I see. Sasa inawezekana binti mwingine anaweza tushamuonyesha njia au namna ya kujitambua. Je, kuna umuhimu gani? Kuna faida zozote kwamba mtu akiwa anajitambua kuna faida ambazo anapata?
Sana. Kuna faida kubwa sana. Yaani binti anayejitambua anavutia sana. Labda nitoe mfano mimi kwa sababu ni mwalimu. Nakuwa na watoto wengi. Yaani ukiingia darasani kuna mtoto ukimuona jinsi anavyo behave. Yaani wewe mwenyewe unakuwa na, sio kwamba tunachukia watoto wengine, hapana. Wala watoto wote wanakuwa ni wa kwetu. Lakini kuna binti unamuona ni wa tofauti, anavutia. Sifa ya kwanza ya binti ambaye au umuhimu wa binti kujitambua, kwanza atavutia wengi. Yaani wengi watatamani kuwa na karibu na yeye. Lakini pia atasaidiwa. Watu watakuwa wako tayari kumsaidia na hawatakubali apoteze ile nafasi alionayo, kwa sababu tayari wameshamuona ni binti ambaye anavutia kuwa naye. Lakini binti ambaye umuhimu wa kujitambua wakati mwingine unaleta utulivu kwa binti. Binti anakuwa mtulivu, anakuwa msikivu, anatamani kuendelea kuwa binti bora. Mimi nina watoto ambao huwa nawalea pale shuleni kwangu. Unawaona wanakusumbua. Madam, mimi natamani kuwa public speaker. Madam, mimi natamani kuwa mwandishi. Madam, na yeye ameona kwa mabinti ambao wanajitambua ambao wanatutembelea pale shuleni. Kwa hiyo yeye kitendo cha kuona wale wenzie akaona, kumbe naweza kufanana na hawa. Tayari anajitofautisha na wengine ambao anaweza yeye akaona tu, baba ameshalipa ada, nakuja shule, nasoma, naondoka. Ina maana yeye haoni kwamba kuna kingine cha ziada. Nikimaliza nikifeli nitapelekwa Karisiti au nitapelekwa private na maisha mengine yanaendelea. Lakini mwingine ana struggle mwenyewe. Hata kama wazazi wanalipa ada, hata kama wanampa kila kitu, lakini bado anatamani yeye mwenyewe kama yeye apambane aweze kufikia ndoto zake.
Wow. Mzazi, mlezi, binti unayeniangalia sasa hivi. Umeona inawezekana unalalamika kwamba Sina marafiki, watu wananikimbia, marafiki zangu wabaya. Umeshawahi kujiuliza kwamba sababu labda ni wewe, pengine haujitambui, ndio maana unaona hauwavutii kukaa karibu yako. Wakikusogelea wanakutana na machokochoko mengi, mapungufu ambayo hayaishi. Kwa hiyo ujue kwamba kuna umuhimu kwenye kujitambua. Nafasi ya mzazi mlezi, anamsaidiaje binti kwenye kujitambua?
Na huko ndo, yani huko ndo kabisa, kwa sababu sisi tunategemea kila mtu hapa ametoka nyumbani kwake. Yani ukifungua mlango, wanasema ukifungua mlango wa nyumbani kwako, toa kilicho bora. Yani sitamani kuona mzazi ambaye akifungua mlango wa nyumbani kwake wanatoka wezi, wanatoka majambazi, wanatoka machangudoa, wanatoka watu wenye tabia mbaya. Hapana. Kwa hiyo ndani ndio kila kitu. Kila kitu kinaanzia kwenye familia. Kwa hiyo wazazi tuwalee hawa watoto wetu kwa mifano ambayo wanaiona kwetu. Mama, ukitamani mwanao asome vizuri, mtengenezee mazingira yanayomfanya yule mtoto aone kwamba elimu ina thamani. Baba, ukitaka mwanao aje kuwa mfano bora, aje kuwa kama wewe, mtengenezee mazingira mazuri ya yeye kuona thamani ya kuja kuwa mzuri kama wewe. Lakini akikuona unarudi saa 6 usiku, baba umelewa sana, unagonga milango, unaamsha watoto wote, unategemea utatengeneza binti wa namna gani? Au utatengeneza kijana wa namna gani? Kwa sababu tunapomzungumzia binti hatumwachi kijana.
Ndio.
Yes, kwa sababu binti anaweza akasimama akawa vizuri, lakini kuna kijana ambaye anaweza akampotosha. Kwa hiyo kijana naye ni mdau wa kwanza katika kusindikiza safari ya binti kuweza kufikia pale alipofikia.
Kijana ni mdau wa kwanza.
Kwa hiyo sisi kama wazazi tuhakikishe tunajenga hofu ya Mungu kwa watoto wetu, tuhakikishe tunawatengenezea misingi imara ya watoto wetu kuwa bora kwa mifano dhahiri. Kwa sababu kumwambia mtoto acha wizi, acha uongo, anakuona wewe unaongea uongo, haumfundishi.
Ni kweli.
Mama mimi sitaki mtoto mbea mbea. Hutaki mtoto mbea mbea, je, wewe umefunga mdomo wako? Maana kama wewe mama kuta huko na marafiki zako hapo mnasengenya, mnaongea mbea, unafanya, mtoto anaona kumbe kuongea umbea kitu cha kawaida tu.
Kawaida.
Yes, kwa hiyo sisi wazazi sisi tuwe mifano bora. Tuwafanye watoto wetu wawe wazuri kwa kupitia sisi.
Yeah. Kama nimekuelewa madam hapo, maanake ni kwamba watoto wanajifunza zaidi kwa wazazi kwa kuona kuliko kuambia.
Yeah. Kwa kuona kuliko kuambia.
Kwamba ukimkataza mtoto usifanye hiki afu wewe ukaendelea kukifanya, atakichukua kile ambacho unakifanya kwa sababu amekuona.
Yeah. Yeah, yes. Na tunalalamika sasa hivi na teknolojia, watoto wetu wanapenda simu sana. Watoto wetu wanapenda simu sana.
Instagram.
Sisi tunapenda simu sana. Kiasi kwamba watoto wetu nao wameona kwenye simu kuna mambo mazuri.
Ndio maana wanakuja.
Kwa hiyo na yeye ukifika nyumbani anakudaka na naomba simu. Yaani na yeye akae tu kwenye simu kwa sababu na sisi tunavipenda vile vitu. Kwa hiyo tuwasaidie watoto. Teknolojia inakuwa. Siku hizi naona hata watoto wadogo wanafundishwa namna nzuri ya kutumia teknolojia. Basi hata kama kuna matumizi ya simu, tuzitumie vizuri, tuwasaidie na wao watumie zile simu vizuri ili waweze kuja kuitumia teknolojia kwa manufaa yake. Huko tunakokwenda baadaye teknolojia inazidi kukua, hatutakwepa. Yaani utasema sitaki mtoto wangu ashike sijui hiki, atashika tu kwa sababu itamlazimu ashike. Sasa anashika anafanya nini? Kwa hiyo wazazi tuwasaidie pia watoto wetu katika matumizi mazuri ya teknolojia kwa sababu ipo, inahitajika na hatuwezi kuikwepa.
Natumai mzazi anayetuangalia sasa hivi au mlezi ameondoka na ya kwake mengi tu. Vingi umevipata kupitia Madam Violet, ametuambia wewe kama mzazi una nafasi ya kumsaidia huyu binti ili aweze kujitambua. Madam Violet, wewe ulikuwa ni binti hapo zamani, binti wa zamani.
Ndio. Ndio.
Najua kuna makosa mengi sana ambayo ulifanya ukiwa binti.
Kabisa.
Hautamani binti mwingine sasa hivi afanye. Kipi ambacho unamshauri binti kutokana na uzoefu wako kwa makosa yako ya zamani? Natamani mwambie mambo mawili binti ili ajifunze.
Cha kwanza, aina za marafiki. Yaani binti ajifunze kuchagua marafiki. Hakuna kitu kinapotosha mabinti wengi kama marafiki. Wanasema watano wanaokuzunguka kama wote wana tabia mbaya, na wewe ni wa sita kati ya wale.
Wewe ni wa sita kati ya wale.
Ehe. Kwa hiyo mimi kwa experience yangu, mimi napenda sana marafiki. Sana. Yaani kwa hiyo nikichukua experience yangu ya ubinti wangu na nini, yaani marafiki walikuwa wana nafasi kubwa kiasi kwamba nilifika mahali niliumizwa. Nilifika mahali nilikuwa naona kabisa yani direction inapotea, lakini sosi ni marafiki. Kwa cha kwanza ninachowaambia wajifunze sana kuchagua marafiki. Na hata kama tayari wana marafiki ambao wana tabia mbaya, wao wachague tabia nzuri. Ukichagua tabia nzuri, rafiki naye atajua kama achague huko kwenye tabia nzuri aende na wewe au abaki huko.
Atajichuja.
Kwa hiyo kitu cha kwanza wajifunze kuchagua marafiki wazuri.
Marafiki. Ndio.
Lakini kitu kingine ambacho naweza nikamshauri binti kwa kupitia na mimi experience niliyopita, wasiharakie maisha. Wasikimbilie maisha. Yaani unakuta binti mwingine mdogo sana anatamani tena yeye aende akaingie kwenye ndoa. Umefikia, yani unayajua yaliyoko huko kwenye ndoa, au unatamani kwa sababu unaona watu wanapiga picha, wanafanya photoshoot, wanapendeza, wanafanya, una utayari.
Picha, pre-photoshoot, pre-wedding.
Kwa hiyo binti wasiwe na haraka.
Ndio.
Wasome, waende kwa awamu, watafika mahali wataolewa, watakuwa wanajielewa, anajua kwa nini ninaingia kwenye ndoa.
Kwa sababu umeniambia vitu viwili, basi nadhani hiko kinatosha.
Ndio.
Wachague marafiki, lakini wasikimbilie, wasiwe na haraka.
Yeah, ndio. Ni kweli kabisa. Binti, marafiki. Madam ametusisitiza marafiki zako. Katika marafiki zako watano wenye tabia fulani, wewe ni wa sita. Unaichukua na unaondokana, kwa sababu watu ambao wanatuzunguka kwenye maisha yetu, hasa hasa wale wa karibu, huwa tunaakisi tabia na kuzichukua sisi. Madam Violet, umesema una taasisi ya Women Power for Development.
Ndio. Ndio.
Kwenye taasisi yako una utaratibu wote labda wa kulea watoto, mabinti, kuwafundisha na kuwaelekeza kabla hawajawa wanawake, na unafanya kwa utaratibu gani, na kama kuna mtu anahitaji akikutafuta anakupataje?
Okay, mimi nafanya sana na mabinti na kwa bahati nzuri nimebahatika kuwa na taasisi mbili nalea. Nalea taasisi moja na yenyewe nashughulika na mabinti, na nalea taasisi nyingine na yenyewe nashughulika na mabinti. Hiyo tu tayari ni nafasi ya taasisi yangu kuwasaidia wale mabinti kuweza kupambania ndoto zao. Lakini pia huwa nawasaidia mabinti kwa kualikwa. Kwa mfano nikiitwa mashuleni na kwenda nazungumza na mabinti, mzazi akiniita nyumbani nazungumza na binti, akinipa appointment ya kukutana na binti, nafanya sana kukutana na mabinti, naletewa wakati mwingine wanakuja nyumbani au tunakutana nao mahali nazungumza nao. Kwa hiyo nahudumia mabinti, na anayehitaji kunipata basi akija kwenye mitandao yangu ya kijamii, saa nyingine huwa natangaza. Akiingia kuna page pale Women Power for Development, ile mara nyingi ni official, tunaitumia kwa shughuli za kiofisi, lakini kuna ile ya nyumba ni mwanamke official ambayo mara nyingi kama kuna huduma yoyote basi huwa tunaitangaza kule na wazazi wanaona, wanatutumia, tunawasaidia mabinti zao.
Kama uko comfortable tutajie namba simu, kuna mtu ambaye atatamani akutafute akupigie simu.
Okay. Namba yangu ya simu ni 0758 59 32 20.
Irudie tena, kuna mwingine labda imempita hajaisikia.
0758 59 32 20.
Madam Violet, mimi nikupongeze kwa kazi njema.
Nashukuru.
Mbegu unazozipanda zinaota, wewe mwenyewe unaona ushaanza kufaidi matunda.
Amina, kwa kweli najivunia sana. Yaani najivunia sana kwa kweli.
Najua wewe ni watu ambao mara nyingi tukiongea huwa unaendelea kunitia moyo na kuniambia niendelee kufanya kazi kwa bidii. Mimi nakushukuru, endelea kulea mabinti wengi kwa sababu unatengeneza taifa ambalo litakuwa imara lenye mabinti ambao wanajitambua na wanajua wanachotaka kukifanya.
Kwa kweli. Amina. Amina.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Karibu tena TBC2 ya Kijanja Zaidi.
Asante sana. Nashukuru sana. Nanyi tunawakaribisha Women Power for Development kwa kila mwanamke. Kwa hiyo wanawake wote tunawakaribisha.
Haya. Asante, karibu tena siku nyingine.
Asante. Nashukuru sana.
Binti, mzazi, mlezi, kwenye mada yetu leo ni umuhimu wa binti kujitambua. Madam amezungumza mengi sana, Madam Violet, lakini cha muhimu sana ambacho mimi nimeondoka nacho hapa, binti usikimbilie maisha. Maisha ya mahusiano yapo, wewe kukimbilia kuingia kwenye ndoa, ndoa ina majukumu mengi sana. Ni zaidi ya wewe kuvaa shela, ni zaidi ya kupiga zile picha za pre-photoshoot, sijui pre-wedding photoshoot. Kuna maisha baada ya pale. Jitambue. Ukijitambua watu utawavuta, utawapata watu wa kukusaidia kwa sababu utakuwa umewavutia, wataona kwamba wewe una kitu ndani yako na hawatakuwa tayari kukuacha uendelee kudondoka. Usiondoke, ndo kwanza mambo yameanza kwenye Binti Bora.
Tumemsikia Madam Vai ameeleza mengi, lakini mimi nililolidaka ni kwamba msichana anayejitambua sio msichana anayeharakia mambo. Lazima utakuwa una utaratibu bwana, unajua lianze hili, inafuata hivi, inakuja hili, yani huharakii harakii tu, hukurupushwi tu na labda mambo yanaendelea mtandaoni au vitu unavyoviona, basi kila mtu ameolewa basi na mimi nikaolewe
Ndio, ni kweli kabisa. Inakuwa kama vile unakimbilia tu vitu ambavyo hata hauvijui au unaiga.
Kila mtu anauza pochi, basi na mimi nikauze pochi.
Uze pochi.
Kumbe wewe labda ungeuza magauni angetoka.
Umeona eh? Teresa, niongezee hapo kwenye kujitambua. Unajua kujitambua unakuwa ni ndani zaidi wewe binafsi.
Yeah.
Unakuwa unajua tabia yako, unajua mapungufu yako, unajua uwezo wako. Unajua watu wengi tuna tabia kuona mapungufu ya mtu mwingine afu ya kwetu hatuyajui.
Yes.
Sasa mtu anayejitambua anajua mapungufu aliyokuwa nayo na haishi kuyajua.
Hiyo ni kweli.
Anashughulika nayo.
Anashughulika nayo, anayafanyia kazi.
Anafanyia kazi ili asiendelee kubaki.
Yes. Na bado Madam Vai anazidi kusisitiza bwana kwamba uzuri usiwe nje tu.
Niwe ndani.
Siku hizi amesema hivi, siku hizi watu hawaangalii sana uzuri.
Wanaangalia thamani.
Sawa, uzuri jiweke vizuri, pendeza, lakini thamani yako, na thamani yako inatoka wapi? Thamani yako inatoka ukishajitambua, utaijua thamani yako na utajitunza, yani utaitunza ile thamani ulionayo.
Yes. Na ukishajua thamani yako, hata mtu akwambie nini haviwezi kukusumbua kwa sababu tayari unakuwa unajitambua. Lakini nimalizie tu kwa kusisitiza alichosema Madam Vai, binti anayejitambua anavutia.
Ndio.
Yaani kwamba wewe ukiwa unajitambua, watu wakikaa karibu na wewe wanakuwa kuna, yaani wanaona huyu anafaa kuwa rafiki yangu, huyu anafaa kusaidika, huyu ana malengo tumsaidie kuyatimiza.
Yes. Yeah.
Lakini shoga yangu ukiwa una mapungufu mengi, afu huhangaiki kuyashughulikia, watu wanaondoka.
Huwezi. Kabisa. Ni kama pale alivyosema, mnaweza mkawa wako wengi au una wanafunzi wengi, sawa, wote ni wazuri na wote unawapenda, lakini Atakuwepo tu yule mmoja au wawili ambao atakuwa na utofauti, lakini yote hayo ni kwa sababu anajitambua.
Ni kweli.
Kwa lazima yule atakuwa ndo kipenzi aidha cha mwalimu au cha jamii yoyote anayokutana nao.
Ndio, au watu wanamfuatilia kwa karibu, kwa sababu nikwambie tu, kila mtu ana matatizo yake Teresa.
Yes. Hiyo ni kweli.
Nibebe matatizo mengine si hapana. Mtanisamea, yani nitabeba kwa muda tu. Labda wewe wa kwangu mwenyewe mtoto sina jinsi, lakini wa pembeni nitambeba yule anayebebeka.
Sasa hapo ndo tunarudi kwa mzazi ama mlezi. Inamaanisha yeye ndo akummold au akumwelekeza huyo mtoto wake kujitambua, ili atakapoenda kukutana na jamii basi muone ni mtoto aliye sawa, yani mfano wa kuigwa katika jamii.
Na anayefaa. Yes, tumezungumza na vijana, mabinti wale wamezungumza pamoja na kijana, wameongea mambo mengi sana.
Sana.
Twende tukawasikie wanazungumza nini kuhusiana na umuhimu wa binti kujiamini.
Ni mtaalamu wa maabara lakini pia ni mfanyabiashara, napatikana Buguruni. Kwenye mada ya umuhimu wa binti kujitambua, kwa upande wangu naona binti anayejitambua anaweza kujisimamia, kwa hawi mzigo kwa jamii inayomzunguka wala kwa familia yake, lakini pia anakuwa msaada katika ku uplift mabinti wenzake.
Kwa majina naitwa Happiness Jonas Muheza, ni mwanafunzi wa chuo cha afya lakini pia ni mjasiriamali, napatikana Mbezi. Katika hii mada ya binti kujitambua, mimi naona kwa maoni yangu, binti anayejitambua au binti akiweza kujitambua anaweza kutambua nafasi yake katika jamii, lakini pia anaweza kutambua uwezo wake wa ndani alionao ambao tunaita co-genius, inaweza kumsaidia yeye kutimiza malengo yake, kutambua yeye ni nani, yuko wapi na nini anatakiwa kufanya.
Kwa majina naitwa Bella Kagisa, ni mshauri mwelekezi wa mazingira na ni mdau wa mazingira. Nimekuja hapa kuongelea kuhusu umuhimu wa binti kujitambua. Binti anajitambuaje? Anabidi ajue ni kwa nini yupo pale ili akapate kuishi kwa kusudi lake. Na umuhimu wa binti kujitambua ni pale ambapo anachukua nafasi yake na anatenda kwa nguvu na kwa weledi zaidi. Na matokeo ya kujitambua kwa binti ni pale anapoacha alama katika maisha.
Tumewasikia bwana, tumejuzwa na vijana wanaona kuna umuhimu gani wa binti kujitambua, au sio dada lao?
Binti akijitambua inamsaidia hata kwenye familia kusimamia majukumu yake, kutimiza malengo yake, lakini muhimu zaidi ni kufanya vitu vya maana na vyenye tija kwenye jamii inayomzunguka.
Yes, ndo pale pale tunaporudi kwamba wanaume pia na mchango mkubwa sana katika kwa mabinti. Kwa unapoona dada, rafiki anaenenda katika njia isiyo sawa, yani inawezekana labda hajitambui, usiache kumsaidia, mwelekeze tu taratibu kwa upendo. Inawezekana akabadilika. Sio wote wenye kiburi, sio wote wasiopenda kusikia ushauri.
Yes, kwa sababu unajua nini Teresa, uzuri binti akijitambua inakuwa sio kwa ajili yake peke yake, inakuwa na faida pia kwa taifa, jamii na watu wa karibu wanaomzunguka, kwa sababu atapanda mbegu iliyo njema, ataleta matokeo chanya kwenye ile jamii ambayo inamzunguka.
Kabisa. Yeah. Yeah, kwa sababu sisi akishajitambua atajua ni nini, atajua ni nani. Ni kama Madam Vai tunavyorudi aliposema, sema mtu akishajitambua yeye ni nani, atajua kwamba anatakiwa alete thamani kwenye maisha ya watu. Yaani akishajitambua tu atajua ni nini nachotakiwa nifanye ili niweze kusaidia watu wengine, kutokana kwamba umeshajijua wewe ni nani.
Yes. Yeah. Ukiachilia mbali vijana tuliozungumza nao, tumeongea pia na mzazi, mlezi, mwalimu kwenye hii mada kuhusiana na kujitambua. Twende naye tukamsikie kwenye Sema Naye kuhusiana na umuhimu wa binti kujitambua.
Asante. Mimi naitwa Dr. Lea Natujwa Omari, natokea Taasisi ya Ustawi wa Jamii, Idara ya Ustawi wa Jamii, na hasa mimi ni mhadhiri ambaye niko nafundisha katika eneo la sosiolojia na ustawi wa jamii. Binti anaweza akawa ni mrembo mzuri anayejitambua iwapo ataweza kuwa katika jamii na jamii ikaweza kumuonyesha kwamba yeye ni muhimu katika maendeleo ya taifa. Lakini binti huyu aweze, ili kuweza kujitambua ni kwamba ye mwenyewe atambue kwamba amekuwa na sasa amefikia umri wa kuweza kujieleza na kujitambua katika maeneo mbalimbali. Ni muhimu kujitambua, kwanza kabisa kumfanya yeye aweze kujua vitu mbalimbali ambavyo vinamhusu yeye, kwamba kwa mfano yeye ni nani, anafanya shughuli gani, na pia anaweza akafanya shughuli gani ambazo zinaweza zikasaidia jamii. Lakini pia ni Binti anaweza akajitambua kwa kuweza kusaidia hata wengine walioko kwenye jamii, kwamba yeye anakuwa na mchango mkubwa wa kuweza kusaidia, lakini pia kutatua matatizo mbalimbali ambayo yako kwenye jamii. Lakini ukumbuke kwamba binti ambaye ni mzuri, ambaye ni mkomavu, anaweza akatambua hata yale matatizo ambayo yanamsibu yeye mwenyewe binafsi.
Tumesikia hapo alivyokuwa anazungumza, bado anaendelea kugongelea msumari kwamba kijana binti anavyojitambua anakuwa sio mzigo kwa taifa lake, lakini muhimu zaidi unakuwa una uwezo wa kufanya vitu vya muhimu, vya maana na vyenye tija kwenye jamii inayomzunguka.
Kabisa, yani hilo ni kweli. Yani hilo ni kweli, hatupingani nalo na tunaendelea kusisitiza. Binti bwana, ni muhimu kujitambua. Lakini je, kujitambua kunatokana wapi? Mi nahisi kwanza vitu unavyosoma, vitu unavyoangalia kwenye TV, marafiki wanaokuzunguka.
Ndio watu unahusiana nao.
Kwa hiyo hivyo ni lazima uviangalie hivyo vitu vitatu kwa haraka haraka. Vitu unavyosoma, mitandao ya kijamii unaangalia nini, unasikiliza nini, ni watu gani ambao wanakuzunguka.
Yes.
Hao ndo watakusaidia katika safari yako ya kujitambua au kutokujitambua.
Mi Teresa, mi nisisitize tu nimwambie binti ya kwamba kwenye issue ya kujitambua ni mchakato. Sio kitu cha kulala na kuamka, lakini ni kitu endelevu. Yaani huwezi kusema mimi nishamaliza, nishajitambua.
Ndio.
Mimi mwenyewe hapa na umri bado naendelea kujitambua.
Bado unaendelea na unaendelea kujifunza.
Yes, yani chukulia kama vile ambavyo nyoka anavovua gamba lake, kwamba anavua gamba anakuwa mpya, ndio hivyo hivyo.
Anakuwa mpya, yes.
Yani wewe ni utaratibu wako kwamba kadri maisha yanavyozidi kwenda, jiwekee utaratibu wa kufanya tathmini binafsi ambayo itakusaidia kujichunguza, kujitathmini na kuangalia sasa hivi naelekea wapi, kipi nafanya vizuri, kipi nakosea, ili uendelee kusisitiza.
Yeah. Hapo tunapokuja, yes, hapo ni kazi yetu hapo unapoongelea kwenye tathmini binafsi. Unajua mabinti wengi ama vijana wengi tunaogopa sana kuwa na muda wa peke yetu, ambacho ni kitu cha muhimu.
Hapo sasa.
Unajua ukishajitathmini ndio utajua kama nakosea au napatia, ndio hapo kujitambua panapokuja.
Au napatia
Lakini watu wengi tuna avoid ile loneliness. Yaani mtu hata masaa mawili matatu hawezi kukaa mwenyewe, hata bila, yani lazima ashike simu, aangalie TV, yani hawezi akakaa masaa mawili matatu au hata siku nzima bila kupata distraction ya nje.
simu au angalie TV, yes,
Kuna ile inner voice, yani kuna ile sauti ya ndani lazima itakuwa na kuongelesha, bwana hapa unatakiwa ufanye hiki na hiki, bwana hiki unakosea.
kwa ajili yake, yes. Ndio
Sasa wengi hicho tunakiavoid. Na ndio hivyo kinachopelekea kwamba tunashindwa kujipa tathmini yetu binafsi.
binafsi. Na sasa hiyo mimi niwaambie tu vijana, anaweza akaifanya kupitia kufanya meditation au hata akiwa anasali, anaomba, anafanya yeye mwenyewe peke yake. Kwa kweli inasaidia. Lazima ujipe muda wa kukaa wewe mwenyewe. Mwisho wa siku wewe ndio wewe na wewe ndio wewe na wewe ni wa kipekee. Hakuna wewe unajua zaidi ya wewe.
Kabisa. Ukae kimya ujiangalie, hivi mimi toka naamka asubuhi mpaka nalala usiku kuna kitu gani nafanya?
Mimi hakuna sisi kama sisi. Kuna kitu gani ambacho nimefanya cha msingi?
Hapo ndo kujitambua kunapokuja.
Yes, wapi nimekosea? Leo nilimkwaza nani? Kwa nini nilimkwaza?
Yes. Yeah.
Wapi sikufanya vizuri? Kazi unajipima mwenyewe kwamba ile kazi nilifanya vizuri. Kama sikufanya vizuri nilikosea wapi? Kwa faida yako lakini. Yes, Teresa.
Lakini wewe unalala, unaamka, hujajua ya jana ulifanyaje.
Basi dada Blue, inatosha, inatosha.
Aya yaishe, msije mkasema naachamba bure.
Wataumia. Twenzetu kwenye ua. Leo kwenye ua kuna nini?
Leo tunaye dada ambaye ni mchezaji wa mpira wa miguu. Tutakwenda kumweleza, atajieleza yeye ni nani, anafanyaje hizi kazi zote. Unajua tumezoea sana kwamba ulimwengu wa uchezaji wa mpira wa miguu umetekwa na wanaume ama vijana wa kiume. Lakini leo tutakwenda kumwona dada kwenye ua ambaye ni mchezaji wa mpira wa miguu. Haya, twende tukamsikia na nini cha kutuambia siku hii ya leo. Karibu kwenye Ua Linalochanua pamoja nami Teresa Mburumi, na kama kawaida yetu Ua Linalochanua ni sehemu ambayo tunaangazia mabinti mbalimbali, mabinti wenye vipaji, mabinti wenye ushawishi katika jamii, pia mabinti ambao wamefanya mambo ambayo ni ya utofauti na ni mazuri, na tunawaleta hapa ili wawe mfano kwa motivate mabinti wengine waweze kufanya kama wao ama zaidi ya wao. Na leo studio yetu tunaye binti hapa, utakwenda kumtambua yeye ni nani na anajishughulisha na nini. Natumai utakwenda kujifunza kwake na utakwenda kujifunza mengi kutoka kwake. Karibu sana.
Asante.
Na mimi mtazamaji angependa kufahamu unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Kwa majina naitwa Oliver Sanga, ni mchezaji wa mpira wa miguu. Yeah.
Hongera sana kwa kuwa, je, uchezaji wa mpira wa miguu kwako ni kipaji ama ulijifunza?
Asante. Ni kipaji, lakini pia bado naendelea kujifunza.
Ilikuwaje mpaka ukatambua kwamba ni kipaji?
Ulikuwa kuanzia nyumbani ukiona mpira unacheza cheza ama shuleni? Yaani ilikuwaje mpaka ukajua kwamba hii kucheza mpira kwangu ni kipaji na pia nataka nikiendeleze kiwe kama kazi yangu?
Nikiwa shule ndipo nilijua kwamba mimi nina kipaji cha kucheza mpira. Nilikuwa nikiona wenzangu wapo wanacheza mpira na mimi naenda tu. Natamani kuujua, lakini nikawa bado sijajua ni namna gani naweza nikaujua. Kwa hiyo nikawa nacheza nacheza cheza tu hivyo hivyo, nina hivyo tu mpaka sasa hivi nilipofikia.
Sawa. Pengine mtazamaji angependa kufahamu, sawa anacheza mpira na ndo kazi yake, ila huyu binti ana umri gani?
Na miaka 17.
Na ulianza kucheza mpira kuanzia lini?
Nilianza kucheza mpira nikiwa form 2, nikiwa na miaka 13.
Hapo ndo ulipoanza kuchukulia serious.
Ndio.
Tungependa kufahamu pia safari yako ilikuwaje mpaka kufika hapo ulipofika, na ni timu gani unachezea, nani anakusimamia na unafanya vipi?
Na nipo kwenye timu ya Masara Princess na nasimamiwa na kochi Mbwana na kochi Jele.
Ndio. Nimeona hapo umevaa jezi imeandikwa Samatta nyuma, ndo role model wako nini?
Ni brother tu ambaye ananisupport kwenye hili.
Huwa mnawasiliana na kupa mawazo ya hapa na pale, au ni kwamba tu unamtazamia kama role model katika uchezaji wa mpira wa miguu?
Ndio, namtazamia hivyo kama ni role model kwa sababu ni mtu ambaye amefanya mambo makubwa, so natamani na mimi niwe kama yeye.
Sawa, vizuri. Kama binti ambaye upo katika ulimwengu huu wa mpira wa miguu ambayo kwa kiasi kikubwa umetawaliwa na jinsia ya kiume, unaichukuliaje hii ama unaionaje?
Mimi ni mtoto wa kike na ninacheza mpira ambao ni kwa kawaida inatakiwa wacheze watoto wa kiume. Lakini kwa kuwa mimi hiki ni kipaji changu na napenda hiyo kama kazi yangu. Kwa hiyo usichana wangu utabaki pale pale na mpira nitaucheza vile vile.
Kwa hiyo sawa, watu wafahamu kwamba mtu kucheza mpira wa miguu haibadilishi uhalisia wake kwamba yeye ni msichana ama mvulana. As long as anakipenda anachokifanya na anakifanya kwa usahihi.
Ndio.
Lakini je, unaongelea vipi? Kwa nini wanasema ama kuna msemo kwamba wasichana wengi wanaocheza michezo ya kiume either basketball, football, wanakuwa na traits za kiume au wanakuwa kama wanaigiza kama wanaume. Je, unaona kuna ukweli juu ya hili?
Sina uhakika ila wengi wanazungumzia hivyo. Lakini kwangu mimi bado.
Kwa kweli haifai.
Yaani
Kwa tukikukuta huko mtaani, hii ni pisi kali, gauni fulani hivi. Basi safi. Lakini pia toka umeanza kufanya mpira wa miguu, kucheza mpira wa miguu mpaka hivi sasa, umepata faida gani zinazokufanya kweli uendelee kucheza mpira wa miguu?
Naweza nikawa sijapata faida, lakini na imani faida zipo. Kwa sababu tunaona wapo ambao walianza kama sisi, walianzia ngazi ya chini, lakini mpaka sasa hivi wapo ngazi za juu. Na ukiangalia hata kwa licha ya mimi, kwa wasichana wengine hawakuwa na imani, lakini mpaka sasa hivi wamepata matumaini. Kikubwa kinachonipa matumaini kwamba nitakuja kupata faida ni hawa wasichana wa Serengeti Girls. Mafanikio ambayo wameyapata, na mimi pia hiyo inanipa hamasa kwamba japokuwa ni kwa sasa hivi bado sijapata faida, ila huko mbeleni nitapata faida.
Ni vizuri sana kuwa na ndoto na kulingana unayo hiyo kwamba hapo mbeleni utakuja kupata faida, naamini na kutia moyo kuzidi kufanya vizuri ama kuendelea na kazi yako.
Vizuri.
Lakini unajiona wapi baada ya miaka 5 6? Una ndoto gani ambayo unaitazamia kama mchezaji wa mpira wa miguu unatamani uifikie, na unajua baada ya hiyo miaka kadhaa utakuwa umekwisha ifikia hiyo ndoto yako?
Kiukweli mtu ukiwa unafanya kitu unakuwa unatamani kufika sehemu fulani. Mimi nacheza mpira wa miguu, natamani kuja kuwa mchezaji mkubwa hapa Tanzania na nichezee hata nje ya nchi, sio hapa nisiishie hapa Tanzania. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakitamani.
Oliver, ukipata nafasi ya kuongea na waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, utamwambia nini?
Nikipata nafasi hiyo naweza nikaongea naye kuhusu soka la wanawake, kwa sababu kwa sasa hivi tunaona wamebezi sana kwenye timu za taifa. Kwa hiyo nitamuomba angalie kwa jicho la pili soka la wanawake kwa ujumla.
Sawa. Nadhani kwa hayo uliongea kwa ufupi, anaweza akafahamu ni sehemu gani ambapo anapaswa kugusa zaidi. Lakini je, ni changamoto gani mnazokutana nazo wachezaji wa kike wa mpira wa miguu?
Tunakutana na changamoto nyingi, na changamoto kubwa ni vipato vya wachezaji. Kutokana na kwamba soka la wanawake halijakuwa na mdhamini bora, ambapo kukiwa na mdhamini bora timu za kike wachezaji tunaweza tukawa tunapata stahiki zetu kwa wakati.
Safi kabisa. Tukitupilia mbali swala la soka kidogo, Oliver ana kipaji gani kingine ama anajishughulisha na kitu gani kingine tukiachana na mpira wa miguu?
Mbali na mpira wa miguu, nafanya biashara ya nguo za michezo kama vitopu vya wachezaji, taiti za michezo. Mbali na hivyo, track hizi za kutokea, pens, ndo kitu ambacho najishughulisha nacho.
Oliver ni binti wa aina gani nyumbani ama kwenye jamii?
Oliver ni binti wa familia, ni binti wa kwanza kwenye familia ya watoto wanne. Na nikiwa nyumbani huwa napenda kufanya kazi za nyumbani, napenda kupika, na weekend nikipata muda napenda kutoka na wenzangu kwenda kufurahi, kama kwenda beach hivyo.
Lazima tumwagilie moyo, au sio? Ndio, lakini tumeongea mambo mengi sana. Lakini je, vipi mchango wa wazazi ama walezi katika yote unayoyafanya? Tukija kwenye biashara pamoja na mchezaji wa mpira wa miguu. Vipi mchango wa wazazi ama walezi katika hayo unayoyafanya?
Hakuna mzazi ambaye hapendi mwanaye afanikiwe. Kila mzazi anapenda mwanaye afanikiwe.
Hiyo ni kweli, lakini kuna wazazi wengine wanawakatisha watoto kwenye ndoto zao. Unakuta wewe unapenda labda uendelee labda na kucheza mpira, mwenzako anataka kulazimisha labda akupeleke chuo.
Huyo
Kwa hiyo vipi kwa upande wako wewe hiyo imekaaje?
ni kweli. Ulichoongea ni kweli. Kwa upande wangu mimi, changamoto kama hiyo nilikutana nayo, lakini namshukuru Mungu niliweza kupambana nayo mpaka sasa hivi naendelea kucheza mpira.
Nadhani hiyo ni story nzuri sana, binti angependa kuifahamu. Ilikuwaje ulivyoanza kwanza kulieleza swala lako kwa mzazi kwamba bwana, mimi nataka niwe mchezaji mpira. Alilipokeaje mpaka baadaye ikawaje mpaka akakuruhusu na sasa hivi ipo katika hali gani?
Wakati nipo shule nikiwa nacheza mpira, mzazi alikuwa anakasirika, hapendi. Huo mpira ni mchezo wa watoto wa kiume. Wewe ni mtoto wa kike, unachezaje mpira? Unawezaje kucheza mpira mtoto wa kike? Lakini ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakipenda. Kiasi kwamba hata mzazi alikuwa akiongea simuelewi.
Wewe uko na lako tu.
Kwa hiyo nikaenda hivyo, nilipomaliza shule nikamwambia baba, nilikuwa nikiona Twiga Stars. Yaani nikawa natamani, mbona wale wameweza?
Yaani unajiona pale.
Kwa nini mimi siwezi? Hapana, naweza. Ikabidi nimwambie mzazi kwamba mimi napenda kucheza mpira, naomba niende nikajifunze niwe kama wenzangu. Nashukuru Mungu mzazi hakunikatalia, akaniruhusu na nikaweza kujiunga na timu mpaka sasa hivi naendelea na ananisapoti.
Sawa. Ukipata nafasi ya kuongea na binti anayekatishwa tamaa aidha na wazazi walezi katika kukiendeleza kipaji chake, utamwambia nini?
Kikubwa asikate tamaa, kwa sababu mzazi anaweza kukwambia mimi nimekuzaa, nimekulea, hivyo najua havina faida vitu kama hivyo. Lakini mimi nawashauri mabinti ambao wapo nyumbani anajijua kabisa ana kipaji na anatamani kucheza mpira, asikate tamaa, afanye mazoezi kwa bidii na pengine anaweza akamshawishi mzazi akamruhusu kufanya kile ambacho anakipenda.
Sawa, kwa ufupi kabisa ningependa uelezee kuhusu Masala Princesses ambayo ndio timu yenu, na mtu akitaka kujiunga, anapenda kucheza, binti anapenda kucheza mpira wa miguu, anataka kujiunga, anafanyaje? Kwa ufupi kabisa utuelezee inahusu nini, inafanya nini, na kama binti anataka kujiunga, anapenda mchezo wa mpira wa miguu na anataka kujiunga, afanyaje?
Masara Princess inapatikana Jakaya Mrisho Kikwete pale Mnazi Mmoja. Kwa binti yote ambaye anataka kujiunga na Masara Princess, unaweza ukaingia Instagram ukaangalia, au ukaja pale Mnazi Mmoja JMK. Masara Princess inajihusisha na kukuza vipaji vya mabinti.
Lakini tungependa kufahamu mitandao yako personal, yani wewe kama wewe ya kijamii, pamoja na namba za simu, kwa sababu umesema unajishughulisha na kuuza nguo za michezo, lakini pia kuna binti labda angependa kupata ushauri wowote kuhusu mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo tungeomba tuachie namba yako ya simu pamoja na mitandao yako ya kijamii.
Asante. Kwa mitandao ya kijamii natumia Facebook na Instagram. Ukisearch Olivia Sanga au Oli Sanga utanipata. Kwa namba za simu 0764 66 54 40 au 0678 36 52 60.
Fuata ndoto yako, usikatishwe na maneno ya mzazi, mlezi. Ilimradi ndoto yako unayotazamia ni nzuri, basi kaza mwendo, usikatishe tamaa, endelea kuipigania na utafika pale unapotaka kufika. Nikusihi tu, bado tupo hewani, Binti Bora ndo kwanza mambo yameanza. Usiondoke.
Tumemsikia Oliver, mchezaji wa mpira wa miguu. Mimi bwana, kwa Oliver Teresa, kitu kilichonivutia ni kwamba yeye mwanzoni mzazi alikuwa ni tatizo.
Alikuwa na haelewi.
Alikuwa haelewi.
Yaani, mimi nakusomesha ukacheze mpira?
Unajua Teresa, mimi ni mzazi, mimi hofu yangu kubwa mwanangu akiniambia nataka kuwa msanii. Yaani siku kama nitalala hiyo siku.
Kama ndo nyota yake iko huko atoboe jamani.
Yaani sielewi, yaani sielewi. Ndio hivyo, yaani wazazi tuna hicho kitu kwamba sasa itakuwaje huyu atavaa vile vinguo, atacheza pale, yani stejini itakuwaje sasa?
Yes.
Kwa kama mzazi, kwa mama yake Oliver nimemuelewa sana. Yaani kuna vitu ambavyo hatujavizoea kwenye jamii, unapata wasiwasi, itakuwaje?
Asije ndo akapotea mtoto.
Ehe, isije ikawa ndo sababu ya kumpoteza. Kwa mfano kama hivyo, hiyo mambo ya mpira wa miguu imekaa kiume sana, yani tumezoea hivyo kwamba watu wa kiume wenye jinsia ya kiume ndio wanaocheza mpira wa miguu.
Wacheza mpira.
Sasa mtoto wa kike akavae bukta.
Lakini ndo hivyo, ndo utandawazi tunaita. Anachoweza kukifanya mwanaume, mwanamke anaweza akakifanya hata zaidi.
Sio kwa ushindani lakini.
Sio kwa ushindani wala sio kwa ubaya jamani, wakina kaka, sio kwa ubaya.
Ndio. Na wazazi kama mimi jamani, tusiwakataze mabinti zetu kufanya vitu ambavyo vimekaa kwenye jinsia ya kiume.
Yeah.
Cha msingi wewe kama mzazi una jukumu la kumwelewesha, kumjenga kitabia, kumsimamia na kumsaidia ili ule wasiwasi wako uweze kuondoka.
Kabisa.
Lakini ukimgomea atafanya kwa kinyume, afu matokeo yake atapotea, ataharibikiwa.
Yeah.
Msaidie ili aweze kufanya lakini katika njia iliyonyooka.
Yaani umeeleza vizuri sana kwamba mzazi ama mlezi, endelea. Yaani mueleweshe tu kwamba sawa unafanya hichi kitu ambacho kimezoeleka kufanya na wanaume, lakini wewe ni binti na kama binti lazima ufanye hiki na hiki na hiki, yani lazima ubehave namna hii, binti utakuwa kwa hivi, uenende hivi. Basi hilo tu, hakuna lingine.
Yeah. Inakuwa linatosha. Ua linalochanua limetuhamasisha mabinti, limenihamasisha na mimi kama mzazi nimejiangalia kwa upande mwingine Teresa, eh? Yes.
Yes, lakini pia mabinti, mwenzetu amesema anauza pale nguo za michezo, ametaja mitandao ya kijamii, tukamsapoti. Asubuhi ukiamka kidogo kafanye jogging. Mwenzako amekwambia akiamka anafanya push up 20, wewe
Jamani, sio mimi nianze 5. Tufanye nianze 5.
una jana umekula chips yai, unaamka usiku wa leo tena chips yai, unaamka hata kukimbia kimbia jamani, kuruka hata kamba dakika 10 binti, Tujiangalie, tuweke mili yetu sawa.
Yaani hatari na nusu. Ni hatari. Yes. Yeah. Tumeona ua linalochanua limetuhamasisha, ametuvutia, tumejifunza kutoka kwake. Sasa twende kwenye chukuchuku Teresa, au unasemaje?
Twende kwa chukuchuku wakajionee leo mabinti wanapata tip gani au dondoo gani mpya itakayoendelea kuwasaidia wao kuwa mabinti bora.
Kwa hiyo ni surprise au?
Au tuambie tu.
Tuambie.
Leo tutakwenda kujifunza namna nzuri ya kutandika kitanda.
Hello, naitwa Lisma, Ni owner wa Lisma Beauty na Lisma Taste of Deco. Lisma Beauty na deal na nywele na Lisma Taste of Deco tuna deal na mambo ya interior design. Na leo nitawaonyesha jinsi gani unaweza ukatandika kitanda chako na kikawa in style na cha kisasa zaidi. Okay, kufikia hapo mmeona jinsi gani unaweza kutandika kitanda chako in style na kikawa kizuri zaidi, kikawa in design kama hivyo. Sio lazima utandike kitanda ukinyooshe ndi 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 and then uweke tu mito, na unaweza ukaweka vitu kama hivi tena ikaonekana fluffy and beautiful.
Binti, maujanja hayo unayapata hapa hapa kwenye Binti Bora kutoka Ujanjani HQ TBC2 ya kijanja zaidi. Tumeona kitanda kinavyotandikwa jamani.
Yeah.
Teresa, kuna msemo unasema ukitaka kubadilisha dunia anza kwa kutandika kitanda chako. Unajua kwa nini wanasema hivyo?
Ni kweli.
Kwa sababu ukitandika kitanda kunakuwa kuna kitu kimoja kizuri bora cha siku hiyo ambacho umekifanya.
Ni kweli, yani at least katika siku hata kama vitu vyote vitakwenda vibaya.
Vyote vimeharibika, utasema angalau nitandika kitanda. Lakini sasa issue inakuja, umetandikaje?
Aje, lazima utandike vizuri kitanda kionekane smart. Lakini pia jamani, unaweza ukatoka nje ukadondoka. Unarudishwa kwenye chumba gani? Chumba gani unarudishwa? Eh?
Tunakutana mafurushi, nguo ziko kitandani, sijui dressing table imejaa poda.
Yaani nguo ziko jamani jamani mabinti. Ui, ui.
Jamani mabinti, niwaambie tu, binti mzuri au mtoto wa kike ambaye anastahili kwenye jamii ni yule ambaye anaondoka nyumbani, chumbani kwake. Hata kama unakaa chumba cha watu wengi, tandika kitanda chako, kwa sababu pale ndo anza kwa kutandika kitanda,
Ni kweli. Yeah. Kitu cha kwanza kabisa. Yaani kwanza tumechapwa hiyo. Yaani kitu cha kwanza kuamka asubuhi tulipokuwa wadogo ni kitanda, ala sivyo ni fimbo.
ni kuhakikisha umetandika kitanda. Unajua kwa nini? Kwa sababu unakuwa angalau kuna kitu kimoja ambacho umefanya.
Ehe.
Kwa hiyo hata siku yako inakuwa nzuri kwa sababu kuna kitu kizuri ambacho umefanya.
Kimoja ambacho mshafanya.
Lakini muhimu zaidi, hata unavyorudi ile jioni, unatamani pengine kujilaza, unajisikia vibaya, unapo pa kujitupia.
Sawa, kitanda tutandika jamani, na mashuka, mabinti mashuka.
Yeah.
Sio shuka unalalia mwezi, hapana. Jitahidi hata baada ya siku 3 siku 4. Ukienda sana basi wiki, badilisha.
Sio, afadhali shuka Teresa, pillowcase, foronya ya mito ina ramani ramani.
Ndio maana wengine wanapata chunusi, unadhani kwamba ni ugonjwa wa ngozi, kumbe ubadilishi.
Kumbe ni foronya ile chafu.
Yes.
Yaani jamani, mtoto wa kike ni aibu. Hata mto, tumia mto, inashauriwa kutumia mto ndani ya miezi 3, huo umebadilisha mto wako. Badilisha shuka angalau kila baada ya siku 3. Jamani, siku 3.
Pia mito inafuliwa jamani, kuna watu wajua, yaani kama mtu kwambia mito inafuliwa, mto unafuliwa.
Mito unafuliwa.
Mito inafuliwa jamani, mabinti, mito inafuliwa.
Tutawaletea chukuchuku ya kufua mto.
Lazima wajifunze mto unafuliwaje, maana kwa mtu atakuwa anajiuliza hawa wanaongea nini hawa?
That's a promise. Unaongea nini? Yeah, binti, natumai umeokota maudambi udambi mengi, umejipata maarifa. Tumeanzia pale Jamvini, tumeongea kuhusu umuhimu wa kujitambua, lakini pia tukatoka hapo tukakuletea Tujuzane, tukakuletea Sema Naye, ukakutana na vijana na mzazi, wakaendelea kugongea msumari kwenye kujitambua. Lakini hatukuishia hapo, tukakupeleka mpaka kwenye ua linalochanua, tukakuonyesha binti anacheza mpira wa miguu, tukaingia kwenye chukuchuku, utandike kitanda.
Yes.
Asante kwa kuchagua TBC2, asante kwa kuchagua Binti Bora. Tunafurahi tumekuwa na wewe. Tukukumbushe tu saa 3 kamili kila siku ya Jumatatu, na marudio ni Jumatano saa 5 na Jumapili saa 4. Utupate hapa hapa TBC2 ya kijanja zaidi.
Usiache kutufollow pia katika mitandao yetu ya kijamii, Twitter, Instagram, Facebook at TBC2 Online. Pia sisi tuna page zetu as personal people. Mimi ni @blue BLU na mstari mrefu pale underscore kama 10 hivi, na mwenzangu hapa ni Sizia Puya.
Sio kama 10 underscore 10.
Sizia Puya yani kama ilivyo.
Yes. Kama jina, kama neno moja, yes.
Ndio.
Unatupata pale, ukitufollow utajifunza vitu vingi. Tunafurahi kuwa na wewe. Sisi tumepewa jukumu la kuhakikisha binti unatoka kwenye ukawaida na kuwa binti bora. Tukukaribisha wakati mwingine kuangalia Binti Bora.
Tukumbushe kauli mbiu yetu, binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke. Binti bora, komaa mpaka kieleweke.
Binti bora komaa mpaka kieleweke. Bye.
Bye.